Na unafuatilia PTVTanzania.
Naweza kukuuliza wewe ndugu mwandishi wa PTV, nipeleke kwenye nyumba mnazosifiaga kuhusu huyo Nyadundo wenu, nipelekeni kwenye nyumba yake hata moja. Nipelekeni kwenye nyumba yake hata moja, mnichukue mimi mnipeleke nyumba yake ile pale. Mnipeleke zaidi ya nyumba anayeposti ile ambayo sasa alikuwa yeye na mke wake wa zamani walioachana. Ndiyo anayoiposti, hana kingine. Sasa unazidiwa mpaka na watu wa chini. Mtu anajenga chumba tu, anaishi kwake. Wewe unahangaika kutangaza majumba ya watu. Usishindane na watu hivyo, hizo show off zina mwisho wake. Walikuwepo zaidi yako wewe. Leo wanajificha, hawataki hata kutoka nje. Jifunze kupitia watu waliopoteza. Naongea, jifunze kwa watu waliopoteza. Usitake ufahari ambao una mwisho mbaya. Usije kulaumu watu. Na familia yako isije kulaumu watu.
Jifunze kwa watu waliopoteza.
Jifunze kwa watu waliopoteza. Mwisho wako utakuja kuwa mbaya sana na hakuna kitu kibaya. Mimi nikwambie, ishi kwenye usawa wote. Usiishi kwenye chozi la mtu. Usiishi kwenye kitu kinaitwa dhuluma. Mtu akaja kusema nimedhulumiwa, dhuluma. Usiruhusu kwenye maisha yako wewe.
Yaani usiruhusu kulaumiwa.
Usiruhusu kumdhulumu mtu akaja kusema nimedhulumiwa. Usiruhusu hata siku moja Usifanye dhuluma hata siku moja kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako. Kwa hiyo dhuluma ni mbaya.
Mbaya sana na ni mbaya zaidi ya sana. Ndio maana mimi naishi kwenye maisha yangu mimi kama mimi. Siishi kwa kuigiza wala siishi kwa sababu ya mtu anataka nini. Ushaelewa? Mimi naishi kama mimi. Na Wasukuma wengi tunaishi hivyo, upendo mwingi, hatuna mambo mengi. Asiishi kushindana na watu, atafeli. Yeye atoe magoma yake, mashabiki zake washabikie mziki wake. Kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki wapumbavu, kwanza tu nikwambie. Kuna mashabiki wapumbavu wanashabikia maisha ya mtu. Ukishabikia mziki wa mtu sio kushabikia maisha ya mtu. Maisha ya mtu ni tofauti na mziki wake.
Vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti, vimetenganishwa, havifanani. Maisha ni maisha, mziki ni mziki. Mimi naweza kuwa mimi hapa naweza kuwa shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini si shabiki wa maisha yake.
Nashabikia mziki wake.
Nashabikia mziki wake na upenda. Sasa kuna mtu eti anakuambia naupenda mziki, jamaa anaua sana, noma, anaimba sana, kinoma noma, hapo jamaa maisha yake noma. Mtu kalala na njaa.
Ona alivyotupia huyo.
Ona mtu kalala na njaa. Unazungumza vitu ambavyo havipo. Hizo show off zina mwisho. Tuliona sisi kuna wasanii walitangulia mbele, walifanyaga mambo kama hayo. Leo wanajificha, hata kutoka nje hawezi. Lakini H Baba yupo tu. Sasa mimi sije kujionyesha. Mimi nipo kama sipo. Yaani wewe ni dharau, utaniona nipo kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nasema kwamba siishi kwa sababu ya mtu, naishi kwa sababu yangu mimi. Naishi kwa uwezo wa Allah, siishi kwa uwezo wa kwako wewe unavyotaka wewe. Nikikosa inshallah, nikipata inshallah. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi nikikosa nashukuru, nikipata nashukuru. Sio ukipata ndo nashukuru, asante Mungu. Ukikosa, mimi kwa nini nimekosa, mifungo ya kosa. No, shukuru kwa kila jambo. Ndio maana nikakwambia mimi naishi kwa uwezo wa Allah. Unenidharau, endelea kunidharau, lakini tukija kupangana mimi na wewe hivi face to face, battle to battle, utakimbia. Kwa sababu nikwambie tu, kuna watu wanasema sana vibaya, lakini nataka niwaambie kitu, hamnizidi chochote.
Wanaokusema vibaya.
Hamnizidi chochote.
Hana akili ya H Baba huyo.
Ndugu, hawanizidi chochote. Hawanizidi chochote. Narudia kukwambia, hawanizidi chochote. Mimi sipendi show off tu. Nishahama huko.
Kuweka wazi mambo.
Huko nishahama. Ndio maana niwapiga ties moja tu. Hebu nitafutie msanii ambaye kamjengea mzazi wake nyumba. Tuongee kiuhalisia sana. Nitajie uliowahi kufanya naye interview akakwambia hii nyumba nimemjengea mama yangu. Nitafutie. Sema tu hapa. Haki bin haki. Zungumza ni nani?
Kwamba msanii ambaye alisema kwamba imemjengea nyumba mama yake.
Yani mwanzo mwisho hii nyumba ni ya mama yangu, kamjengea mama yake na kamkabidhi mama yake, mama hii ndio nyumba yako. Nitajie tu mmoja. Akachukua hata waandishi wa habari akamwambia hii ni nyumba ya mama yangu nilimjengea. Nitajie mmoja. Nitajie. Wanatakiwa waniheshimu. Za kwangu unazijua? Ile nimempa mamangu, za kwangu unazijua? Da, unajua na nyumba ngapi?
Hapa mjini Bongo.
Ndio narudia. Da, unajua na nyumba ngapi? Kwa hiyo kuna muda ufike Sio, unajua kuna maisha ambayo ni maisha yako binafsi. Mimi nahangaika, mimi napambana, mimi mtoto wa maskini, mimi natokea kwa familia ya chini sana. Kuna watu wanajitangaza mimi natokea familia ya kimaskini, waongo. Hata Onyadundo mwenyewe muongo.
Nimetoka familia duni mimi.
Muongo, eti niliuza maji. Wapi aliuza maji? Nani alimuona kati Ile ni video alishuti anauza maji.
Kariakoo.
Alishuti kama story tu anauza maji. Hakuwahi kuuza maji. Yeye aliwahi kuuza mitumba. Kuna sisi ambao tumetoka familia duni ya chini. Nikikwambia familia ni kwamba hivi huwezi kulala hata usiku.
Jamaa aliuza mitumba tu.
Aliuza mitumba tu. Kingine kipi? Shida gani kapata yule? Msanii wa kwanza kafika WCB, kafika kapokelewa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Umepata shida gani? Nakueleza mimi. Mimi natokea familia ya kimaskini. Nikizungumza kimaskini, familia ya kimaskini. Kwa inabidi mimi nipambane kuokoa familia yangu na kizazi changu kingine. Na waliopo kwenye ukoo tena waokoe tena kizazi kingine. Nilijifunza mengi. Ushaelewa? Kwa mimi ninachokipata kipo kwenye kumbukumbu ya maisha yangu mimi nilivyokuwa nahangaika na mama yangu. Na mama yangu mimi hakukulia kwenye shida. Haya mambo ya ulisi ulisi ya kijinga kijinga watu wanawazaga ulisi ndio tatizo. Mimi mama yangu sio mtu wa kugombania vitu. Alijitenga akakaa pembeni. Sasa nakueleza kwamba hivi mimi nimekuwa, mvua ikinyesha ulali ndani, wote mnasimama.
Ulivyokuwa.
Malezi yangu mimi nakuwa nyumba, mvua ikinyesha hakuna kulala, na asubuhi natakiwa niende shule na kesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo saa zingine nimesimama masaa 6 na navaa nguo za shule na naelekea shule. Na nimeroa na nguo, yani nguo zangu zenyewe za shule zimeroa na mimi mwenyewe nimeroa usiku kucha. Lakini kajua kakitoka, watu wanatoa godoro nje, wanaanika, maisha yanaenda. Nyumba inavuja, haijawahi kutokea. Kulala njaa siku mbili ni kitu cha kawaida. Nakueleza sababu kuna watu wanapenda kushadadia vitu, wanaona watu juu juu tu kuunga tela. Yaani wanahisi kama yule mwamba wanaomsupport wao ndo kapata shida sana. Shida gani kapata? Shida ipi?
Leo yuko Marekani huyo.
Kikaa mimi na wewe hapa tuzungumzie shida, wewe kuna shida hujapitia. Usijisifie kwa mashabiki kuambia mimi muone tu mtu kavaa hivi nguo kaweka na miwani, alikopitia unajua. Ukimwona mtu ana roho mbaya mwache awe na roho mbaya. Ukimwona mtu ana roho nzuri mwache mtu awe na roho nzuri. Mimi sipendi selfish kwa sababu mamangu aliniambia kwenye maisha yote usimdharau mtu na usiwe na roho mbaya. Ujue atakaye kusaidia ni nani. Lakini kumwambia mtu ukweli ni jambo la kawaida. Ukweli si kumtukana mtu. Nimekupa za chini. Mimi kulala na njaa siku mbili kitu cha kawaida. Sawa? Ile nguo ya sikukuu kuipata kwa mbinde.
Miaka hiyo lakini.
Si ndio malezi yangu? Ndio nimekulia hivyo. Sababu mimi nimelelewa na mama yangu tu na bibi yangu. Sasa ndio nakueleza ili ujue. Kwa mimi mama yangu paka anakuja kujipata, anapatapata fedha ndio afueni H Baba. Ndio haya mambo, ndio maana mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo sababu nilikuwa najitafuta. Mzazi wangu akiombwa na mtu, tumtaka H Baba huko, anambia mchukueni, sababu anajua sasa hivi akienda atapata chochote kitu. Ni kweli. Na mimi ndio maana nikakwambia hivi, nyumba yangu ya kwanza kabisa ambayo mzazi wangu anakaa nimeijenga na maliza darasa la 7. Sasa unakuja kuniambia mimi sijui kuna mtu labda sio kuna nani. Ndio maana mimi namheshimu sana Diamond Platnumz. Baada ya maumivu yangu akasema, brother, mimi nakujua hapa WCB chama la wana. Sasa nikukute sehemu yoyote unazungumza kuhusu WCB vibaya ndio utajua.
Na unafuatilia PTVTanzania